Jina naitwa Sister Matthew. Kwa leo na kaimu nafasi ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa cheo mimi ni katibu wa afya wa mkoa. Ofisi ya mkuu wa mkoa, Wizara ya Afya na TAMISEMI tunategemea kuanza zoezi la ugawaji wa dawa za matende na mabusha. Zoezi hili na kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam tunategemea kuanza rasmi tarehe 24 hadi tarehe 29. Tunategemea kufanya katika halmashauri kuu tatu. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambapo lilikuwa ni wilaya ya Ilala kwa ujumla, lakini pia tutafanya halmashauri ya Kinondoni na halmashauri ya Temeke. Kwa hiyo halmashauri tatu ndio ambapo zoezi hili litafanyika. Na maeneo hayo sana sana tutatoa hizi dawa kwenye vituo vya kutolea huduma, lakini pia tutapita katika maofisi ya ofisi za serikali na ofisi za binafsi, lakini katika maeneo ya mikusanyiko, hata makanisani, masokoni, lakini sana sana pia tutapita katika mashule. Na dawa hizi kama mnavyoziona hapa tutaenda kutoa ni kuanzia watoto wenye umri wa miaka 5 mpaka watu wazima. Kwa hiyo shime, wananchi wa Dar es Salaam, ninaomba sana tuweze kushiriki katika zoezi hili. Dawa za matende na mabusha ni dawa ambazo huwa zinasaidia sana, huwa tunatoa kila mwaka. Ni kampeni ambayo inajulikana na inafahamika kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tukija mashuleni, walimu mruhusu zoezi hili liweze kuendelea. Ni la muda mchache tu sana, tarehe 24 hadi tarehe 29. Kwa leo tupo hapa tunafanya mafunzo. Tumeanza kuanza mafunzo na waandishi wa habari kwa sababu waandishi wa habari ni watu muhimu sana katika sekta ya afya. Wanatusaidia sana katika kusambaza taarifa mbalimbali, lakini katika ofisi ya mkuu wa mkoa waandishi wa habari ndio tunawategemea mno katika kutekeleza majukumu yetu. Wao wanafikisha taarifa kwa wananchi, wanafikisha taarifa kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo leo tumeona tuwafundishe waandishi wa habari waweze kuelewa zaidi dawa hizi kwamba zinatibu nini. Wakiwa na elimu inayoeleweka, waandishi wa habari watatusaidia sana kufikisha ujumbe kwa wananchi, kwa sababu wao wako hadi kule chini. Kwa hiyo leo waandishi wa habari wamepata mafunzo mazuri, wameuliza maswali mengi, naona wameelewa. Lakini katika zoezi hili pia tutatoa mafunzo kwa watu wa huduma wote ambao watashiriki katika kutoa dawa hizi. Hata pia kuna wale walimu wachache ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja katika masuala ya mashuleni, tutakuwa nao pia katika kupata mafunzo. Ila waandishi wa habari tutakuwa nao bega kwa bega kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 10, zoezi hili litakapoanza rasmi, tutakuwa bega kwa bega na waandishi wa habari ili waweze kutufikishia taarifa kwa wananchi. Kwa hiyo zoezi hili ni zoezi nyeti sana, tunaomba wananchi mjitokeze kwa wingi, tunaomba wananchi muje mpate dawa hizi, ni nzuri kwa afya yako na kwa faida yako na familia kwa pamoja.